Kwa hiyo wako wanaozuoni walioona kukubali mwanamke kujivua ni wajibu, kwa sababu Bwana Mtume alimwambia yule bwana ambaye mkewe ametaka kurudisha ile shamba, alimwambia kubali, ikbalha, likubali. Na hii ni fi'lu amri, kubali hiyo hadika alafu mwache. Katika waliokwenda katika hilo ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwanamke akikwambia mimi basi nitakurudishia mahari yako, wako wanaozuona sema kule kukubali mwanamke kujivua ni wajibu. Kwa kuna wengine wapo tu talaka hatoi na kujivua pia hakubali. Na hivi sasa hivi ndo hakuna kadhi shar'i, sababu sisi, mimi naitakidi nchi hii hakuna kadhi ash-shar'i. Kama wewe yani kwa mujibu wa kadhi ni nani, shurutu za kadhi, taayinu al-qadhi, hakuna. Sasa kwa vile hakuna, sasa mtu mwanamke anayumba tu, yupo tu, sengine mwanamke yupo kwao mwaka mzima, wewe wazunguka tu. Kubali ile mahari kama warudisha au chini yake, basi ajivue. Sasa ya nini yani kama mtu salafi muelewa, ya nini mwanamke akupendi? Bado upo katika masuhulia, kwa sababu akiwa kule yule huyu wengine akukimbia kabisa, hakutaki, bado umezuia tu. Una busara wewe na hutakiwi. Sasa mtu hakutaki wewe umtaka nini? Si Waswahili wasemtaki akutakae, asokutaka achana naye. Nyie hamjasikia maneno ya Waswahili. Na kuna wengine wapata tabu sana na wanawake, sumbuka na wanawake. Mwanamke anakutia dhima bwana na hakutaki.
شبكة الهلالي السلفية. الهلال أونلاين TV.